Ndani ya Red Square, Moscow, Urusi, bendera ya Kenya inapepea ikipeperushwa katika michezo ya kipekee ya wakfu wa shirikisho la soka duniani FIFA, maarufu FIFA Festival Foundation. Licha ya Kenya kusalia gizani katika michuano ya kombe la dunia tangu makala ya kwanza, hapa uwakilishi ni mkubwa, asasi tatu zikidunda ndani ya Moscow kwa michezo hii.
This Football 3 tournament is a FIFA Foundation Festival bringing 48 delegations together, and from Kenya we have 3 delegations, MYSA, MTG and Hodi.
Lakini sio soka ya kawaida, ni soka ya undugu.
So hakuna referee, hakuna mtu atawaambia simamisheni. Kama mtu atafanya makosa atasimamisha boli, yani mpira mwenyewe, na ape yule mwingine na waendelee hivyo.
Na uwanjani wa Kenya wakijumuika na wenzao kutoka pembe nyinginezo za dunia, ngoma ikinoga. Uamuzi wa kipekee kubaini mshindi ukifuata na kiashiria cha kuridhika kwa kila timu ni dhahiri ashiri.
Hivyo ndo wanacheza. Na pia points, yani zile points ni wao wenyewe ndo wanaweza ku award each other, yani kupeana. Watasema wacha tupeane hii team point hii, wacha tupeane hii point fulani.
Watoto wa nyumbani wakielezea furaha ya kupanda katika jukwaa kubwa la kispoti.
Hii tournament nimeona poa kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kutumia ndege kuja huku country hii. Sasa huku kuna kuona kuko poa, naona buildings new new na pia friends nimemeet nao, yani just a good experience.
Furaha sana kukuja hapa kucheza mpira. Na tena na nikitoka hapa sitajiwekea hizo vitu nimejifunza hapa, lakini napeleka huku Kenya kusaidia wenzangu wenye wako huku, na pia wale watoto wadogo wenye hawana hii talanta, naenda kuwafunza na wawe wajitahidi kwa talanta yao.
Mwishowe, Odi Dance, kibwagizo cha Kenya katika mechi hizo, ikikatikwa ndani ya Red Square kando na ngome tajika ya Kremlin.
Uwepo wa Kenya ndani ya FIFA Football Festival mwaka 2018 hapa jijini Moscow, Urusi ni ishara tosha kwamba football inaimarika nchini Kenya, na sio tu katika viwanja vikubwa, lakini katika ngazi za makuzi. Jacob Isema na Sports Citizen kutoka Moscow, Urusi.